Unajua Diamond atazidi kuitingisha dunia kwa sababu Diamond anawekeza kwenye kazi zake, lakini pia ukiangalia Diamond, watu ambao wanamsimamia ni watu ambao wanajua kazi ya mziki, lakini pia ni watu ambao ni watu wakubwa sana. Diamond ana manager watatu, na ukiangalia Diamond, video zake utasikia milioni 30, milioni 40, unaona. So Diamond anawekeza sana kwenye kazi zake, lakini pia ukiangalia Diamond, ukimwangalia Rayvanny, ukimwangalia Mbosso, Lavalava, Zuchu, wote hawa wanakuwa kama Diamond. So unaona kama watu ambao wanamsimamia Diamond ndio wanawasimamia hawa wengine, na wote wako juu sana. So Diamond ni kwa sababu anawekeza kwenye kazi zake, lakini pia watu wanaomsimamia ni watu ambao wanaijua kazi ya mziki. So Diamond atazidi kupata mafanikio kwa sababu Diamond anawekeza kwenye kazi zake.